Tunafanya analysis nyepesi mno bila kuzingatia wanaosoma na wanaosikiliza pia upeo wao wa mpira mkubwa mno. Kuna muda ni wachambuzi tunawachukulia poa wanaosikiliza, yaani tunalitamka tu neno juu juu tu,
Mm. Mm.
Robertinho sio kocha mzuri. Fafanua why, yaani why sio kocha mzuri. O, timu haichezi vizuri, fafanua why haichezi vizuri, how, yani kiaje haichezi vizuri. Yani usiliseme tu liko tu hewani, umsaidii mtu ambaye anayetaka kujifunza pia umsaidii.
Kwa ujumla ni kujumlisha
Mm.
Wewe umemtupia tu dude, timu haichezi vizuri, how, yani kiaje, yani haichezi vizuri, yani kivipi?
Kwamba haipati matokeo, haichezi kwa sababu timu unajua, ngoja nikwambie.
Alafu kama haichezi vizuri, timu inajumuisha idara takriban 4 uwanjani: goalkeeping, ulinzi, kiungo, ushambuliaji.
Eh. Mm. Mhm.
Kwa ukisema tu haichezi vizuri, yani how, yani vipi, yani nielezee haichezi vizuri kivipi?
Wapi?
Ikiwa na mpira, haina mpira, wakiwa wametoka kuzuia wanaenda kushambulia, wakiwa wametoka kushambulia inabidi warudi kuzuia, kwa sababu kuna stages kwenye mpira. Haiwezekani uniambie stage zote hizo. Yani ukiniambia haichezi vizuri hivyo hivyo umeliweka tu hivi pap, maanake mimi tafsiri yangu, wakiwa na mpira wako ovyo, bila mpira wako ovyo, wakiwa wanatoka kuzuia kwenda kushambulia wako ovyo, wakiwa wanatoka kushambulia kule juu kuzuia wako ovyo.
Ndio.
Maana yake stage zote hizo nne wako ovyo. Ndio ukiniambia tu hawachezi vizuri afu kaliacha hivyo hivyo.
Yaani wako ovyo, wako ovyo manake wako unga au wako vipi? Manake
Yaani ndio ukiniambia hivyo, kwa huwa natamani mtu akiwa anasema hivyo fafanua, yani niambie kwa nini haichezi vizuri, niambie kocha huyu kwa nini sio mzuri, niambie hiki kitu kwa nini hakifai. Lakini tu ukisema tu Robertinho bwana, hapana, hapana vipi? Okay, fine, nimekubali hapana. Okay, niambie kivipi? Usiponiambia kivipi, sasa mimi umeniambia tu hapana, yani ninalibebaje tu hivyo hivyo? Au ukiniambia bwana unajua Simba bwana mimi sielewi haichezi vizuri.
mm.
Ehe, okay.
Ehe.
Nimekubalia sentence yako ya kwanza.
Ehe.
Nielezee how haichezi vizuri. Lipi ambalo unaliona alifanyiki vizuri?
Mm.
Wajua tu haichezi vizuri. How, yani vipi?
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ifike mahala tusiwape tu watu analysis nyepesi ambayo mtu yoyote tu anaweza akasema, yani inakuwa hamna tofauti.
na
Ama tunachowaandikia tusiwaandikie tu kitu tu kiko juu juu. Hata mtu ambaye anataka kujifunza manake aumlishi kitu kizuri. Alafu kuna mtu ambaye anajua mpira, na hii theory yangu kila siku mimi huwa naisema.
Mm.
Kuna watu ambao wanajua mpira kama sisi na wapo ambao wametuzidi. Utofauti wetu ni mmoja tu. Sisi tuna faida ya kipaza sauti, wao hawana. Kwa kuna mtu uweza ukawa unampa analysis afu akawa anasikiliza akawa anasema hivi huyu anatuchukuliaje huyu?
Huyu anazungumza nini huyu?
Yaani anatuchukuliaje tunaosikiliza?
Mm.
Kwa hiyo it's better kama hauna maelezo ya kufafanua ulichokisema, sometimes kuwa na busara, it's better unyamaze kama una uhakika, kuliko kuwalisha watu kitu ambacho hata wewe kukielezea uwezi.
Mm. Mm. Mhm.
Yani sasa ndo nini sasa uwezi kuelezea, kuback up ile sentence yako ya kwanza ambayo unasema hiki hiki kina na hiki. And then makocha hawezi kufanana duniani. Haiwezekani. Alivyokuwa anafundisha Sven ndivyo afundishe Didier Gomes, ndivyo afundishe Juma Mgunda, ndivyo afundishe Pablo, ndivyo afundishe Robertinho. Makocha wanatofautiana. Kila kocha ana misingi yake, kila kocha ana aina yake ya uchezaji football. End game ni nini? End game kupata matokeo chanya. Kama ambao wanaona huyu pengine kocha hatoweza kucheza aina football tuliokuwa tunalitaka, kwa nini ulimwajiri in the first place? Maana yake hata wewe ulimwajiri ukufanya basi homework yako kujua huyu ni kocha wa namna gani, na wewe pia unahitaji kitu gani. Kwa so far mimi nikikaa hapa afu nasema, yani kwa mfano labda mimi ndo ningekuwa labda CEO wa timu au mkurugenzi wa timu, afu naona huyu kocha hiki ndio anachokiproduce.
Mm.
Mimi mwenyewe nikakaa pembeni, naweza nikamwambia basi mleteni kwanza kocha nyinyi mnayemhitaji. So far unaangalia Robertinho tangu amefika hajawahi kupoteza mechi ya ligi. Mpaka sasa ana 100% record kwenye ligi. Mechi zote kashinda.
Yes.
Lakini pamoja na kelele zote hizo bado Robertinho amehakikishiwa kazi yake yuko vizuri tu.
And then
Hizo kelele zisikusumbue bwana George Ambangile. Na mimi sifikirii nyumba hii ndani ya Sports Arena Kuna mtu ana wasiwasi wote na Robertinho?
Mimi Maulid, kitu ambacho
Au George, mbona unacheka?
Ah, usiteke.
Mimi sina doubt na Robertinho.
Wewe?
mimi Maulid nasema kitu ambacho mimi naamini, timu ikiwa inashinda, inafungwa, ina draw, hata kama timu imeshinda mechi zake zote haimaanishi kwamba hiyo timu haina madhaifu, na sio kwamba watu hawatakiwi kuzungumza madhaifu ambayo wanayaona kwenye hiyo timu. Wanatakiwa uzungumze hayo madhaifu ambayo wanayaona kabla hawajaanza kupoteza, ili sije ukageuka wakati siku umeona amepoteza ndio ukaanza kuzungumza madhaifu yake. Kama umeona hayo madhaifu yazungumze mapema kabisa. Na hata bench la ufundi naamini hata kama wanashinda kuna notice ambazo inawezekana wanazichukua kwenye yale madhaifu yao na huwa wanaenda kuyafanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Sawa, Robertinho, mechi zetu tumeshinda, lakini tunaona timu yetu kuna sehemu haipo sawa, na naamini hizo sehemu Robertinho na wachezaji wake wanaenda kushirikiana huko kwenda kupunguza hayo madhaifu. Simba wameshinda mechi zao zote, lakini kuna sehemu hawezi kuepuka kwamba haifanyi vizuri pindi ambapo wanaupoteza mpira. Kuna ile pressure ambayo tunataka kuiona kwenye timu kwamba tumepoteza mpira, tu apply pressure kwa mpinzani wetu hivi, ama labda sisi tukipokea mpira tunaamua wote kurudi nyuma, ndio tunaamua kurudi nyuma hivi. Yani tunafanyaje wakati tunapoteza mpira? Naona hicho kitu bado kinawasumbua sana Simba. Mfano hata juzi kwenye mechi ya Ihefu, angalia goli ambalo ameruhusu. Of course credit sana kwa Ihefu, ile pasi ambayo aliipiga Geoffrey Manyasi kwenda upande wa Shomari Kapombe, then kuna jamaa akaurudisha tena ndani akapiga tena mpira, Ali Salim akautemea ndani, Mgunda akaumalizia ule mpira kuweka kambani. Lakini angalia ile move ya goli, kuna pasi za Ihefu kama tano mpaka mpira umeenda kumkuta goalkeeper wa Simba. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye alikuwa yupo kwenye ile move ya kukabiliana na wachezaji wa Ihefu. Sasa sisemi kwamba Ihefu hakutakiwa kufunga goli, ndio maana nikasema na credit Ihefu, walipanga engo zao vizuri, wachezaji walijipanga vizuri na wakaumove ule mpira fast. Lakini haitakiwi kwa club kama Simba, mpinzani yoyote akijipanga vizuri akiumove tu mpira haraka, basi tayari nyinyi mnafungwa goli. Kuna mianya ya wazi tayari mnawachia wapinzani. Mnatakiwa kushindana nao, mnatakiwa kuonyesha ile pressure moja kwa moja. Au ni madhaifu ambayo Simba amekuwa wanayaonesha sana season hii, na ndio maana hata kwenye mechi ile dhidi ya Singida, ile mechi ambayo ilichezwa Liti kule, kipindi cha pili Singida walienda tu kuwashambulia Simba kwa idadi kubwa ya wachezaji, alafu akawa na move mpira fast. Ukaona nafasi ambazo sasa Singida alianza kuzipata, na hadi walifunga goli likataliwa, aliambiwa ni offside, lakini haikuwa offside, lakini Singida alifunga magoli mawili, na kuna chance nyingi sana ambazo Singida walizipata, zingine wakazipoteza. Kwa hiyo kuna hayo madhaifu kwa upande wa Simba. Sawa, wanashinda wakiwa na mpira, unaona wachezaji wengi ambao wanaenjoy kuwa na mpira, wanatengeneza nafasi nyingi na bahati nzuri wanazitumia. Unaona hadi kuna akina Piri wanatokea bench wanafunga magoli. Baleke tayari kwenye ligi amefunga magoli 6. Kwa hiyo kwenye ushambuliaji na wakiwa na mpira huoni tatizo lolote. Lakini pindi tu ambapo wanaupoteza mpira bado unaona madhaifu mengi sana. Na kusema ukweli, hii sio timu ambayo naamini, hii sio timu ambayo Robertinho anataka kuitengeneza. Robertinho tulimuona msimu uliopita, kuna muda alitengeneza Simba ilikuwa solid sana kipindi ambapo hawana mpira. Ulikuwa unaona kuanzia Kibu Denis, Chama, sijui Baleke, wakipoteza tu mpira pale pale wana apply pressure, inakuwa ngumu sana kwa mpinzani hata kuona mwanya ambayo wanaweza wakautumia kuadhibu Simba. Rejea kwenye ile mechi ambayo walicheza na Young Africans ambayo Simba alishinda goli 2-0 chini ya Robertinho. Angalia goli ambayo alifunga Kibu Denis. Wakati tu Simba wamepoteza mpira nao Young Africans, Simba wameapply pale pale pressure, wameupora ule mpira akaenda kuwafunga Young Africans. Kwenye mechi dhidi ya Wydad ya hapa nyumbani na ya ugenini, angalia ile pressure ambayo Simba walikuwa wanaiapply pindi ambapo hawana mpira. Lakini pressure ile ambayo walikuwa wanaifanya season iliyopita, season hii haionekani. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini hata hii Robertinho jinsi ambavyo anaiona timu yake pindi ambapo haina mpira, inawezekana ikawa haimfurahishi kwa jinsi ambavyo timu yake ilikuwa inacheza season iliyopita na inapocheza season hii.
Maulid, hii ni mechi ya Simba na katika mechi hii kuna tukio ambalo lilitokea baadaye likaja likazagaa mtandaoni sana, kama mnalikumbuka, kila mmoja aliliona, la shabiki, yes, la shabiki wa Young Africans ambaye alionekana kama anapigwa hivi na mashabiki wa timu nyingine, au ni mashabiki wa Simba.
Ndio. Ndio. Ile ni video.
Na utasema wa Simba kutokana na jezi waliokuwa wanavaa, ndio mmoja alikuwa amevaa kama jezi ya timu ya taifa. Sasa bodi ya ligi wanasemaje kuhusiana na tukio hili? Kwa sababu tunaelekea katika mechi ya watani wa jadi na leo kuna michezo mingine ambayo itakuwa inapigwa. Sasa msikilize Karim Boimanda, wao wanasemaje, hili limewafikia na kauli yao ni ipi kutokana na hili tukio?
Alikuwa tukio zuri na sisi tumeliona.